Mambo vipi mtazamaji wa Data Sports, karibu nyumbani. Kazi kubwa sisi kama Data Sports ni kukupa wewe taarifa bora, lakini taarifa bora haziwezi kutimia kama hatujapata watu bora wa kukujuza hizo taarifa bora za michezo na burudani. Na ndio maana tumetoka tulikotoka mpaka Temeke yalipo makao makuu ya Jamvika na Salamba kwa ajili ya kuja kuzungumza na Dominick Salamba, miongoni mwa watu wachache kweli kweli ambao wanauelezea vyema na kujua vyema mpira wa miguu. Mfalme wa maokoto Dominick Salamba anakwenda kuzungumza hapa na utasikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi tunakwenda kutazama mrithi wa Khalid Aucho. Young Africans inasemekana wamekwisha anza kufungua mazungumzo na timu ya Gor Mahia kwa ajili ya kumpata mchezaji kutoka Ghana, si mwingine bali ni Enock Morrison. Enock Morrison huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao Young Africans wanawatazama kwa jicho la tatu kuja kuchukua nafasi ya mwamba Khalid Aucho. Hakika mambo ni mengi kweli kweli. Tuko naye hapa brother, uko vizuri?
Mimi niko vizuri ndugu yangu.
Uzima upo na haulalamiki?
Mwenyezi Mungu anatubariki.
Ndio.
Ndio.
Bwana, kwanza hongera, nimeona ile chuma mpya Mungu amekupa, lazima na sisi pia tukupongeze.
Lakini umetoa siri ya kambi.
Sasa kwani chuma gani?
Nashukuru kidogo kidogo, mdogo mdogo.
Kuna vyuma viwili.
Viko viwili.
Kuna vyuma viwili.
Sasa hiki kimekamilika, kingine bado.
Kimoja kimekamilika na kimoja kimekuja kimetulia.
Tunashukuru.
Bwana, lakini sio kwa ujanja wako.
Ndio. Tunamshukuru Mungu kwa kila hatua.
Ndio.
Kikubwa tu ni kufanya kazi kwa bidii na kuamini katika imani ambayo unaiamini, kwa sababu yeye ndo anapanga kila kitu. Ukimwamini, ukimtegemea na ukajituma bila kulalamika, maisha yanaenda.
Sawa. Bwana, tupige story ambazo zimenitoa nilikotoka kuja hapa kuzungumza na wewe, lakini taarifa kubwa zaidi ni Enock Morrison, Mghana huyu ambaye kwa sasa yuko pale nchini Kenya kwenye timu ya Gor Mahia. Lakini huyu Mghana bwana, Young Africans, baadhi ya viongozi wamelisuggest jina lake kwenye klabu yao na kuona huenda akawa mrithi mzuri sana wa Khalid Aucho. Kwako ni mchezaji wa aina gani Enock, lakini unafikiri anaweza kweli kuvaa viatu vikubwa mno vya daktari wa mpira?
Nafikiri Yanga wapo kwenye transition.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia baadhi ya nyota wao inabidi wafanye mabadiliko kuongeza wengine. Ukimwangalia mtu kama Aucho, hawafikiri kumwacha kwa sababu kiwango kimepungua, lakini kutokana na age yake inazidi kusogea, na mtu anapokuwa age inasogea, uwezekano wa kupata majeraha mara kwa mara unakuwa ni mkubwa pia, lakini pia hata kumtumia muda mrefu inakuwa inahatarisha afya yake.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo lazima kwa timu ambayo ina malengo makubwa, timu ambayo inategemea kuweza kuja kuwania ubingwa wa Afrika kutokana na project walionayo, ni lazima wahakikishe kwamba wanakwenda kutafuta mtu ambaye atakuja kuwa ni proper replacement.
Yeah.
Na siku zote unavyoamua kufanya any replacement ya mchezaji, lazima uhakikishe kwamba unapata mchezaji ambaye atakuwa ana kitu cha ziada, na ndio maana ya kuendelea. Yaani ukiwa na Khalid Aucho lazima utafute mtu mwingine ambaye atakuwa na kitu cha ziada ambacho Aucho ana, na hayo ndio maana ya maendeleo.
Ndio. Yeah. Okay.
Lakini ukiwa na Aucho tena ukaenda kutafuta mtu mwingine kama Aucho, maana yake unakuwa hujapiga hatua.
Hatua, yes.
Kwa hiyo Yanga wapo kwenye wakati huo, wapo kwenye wakati wanatafuta, na kuna majina mengi ambayo yamekuwa yakijaribu kuhusishwa na kuweza kujadiliwa ili kupata mtu ambaye atakwenda kufiti kwa 100%. Na miongoni mwa majina ambayo yapo na yamekuwa yakizungumzika ni hilo ambalo umetoka kulitaja, ni kijana ambaye yuko pale Gor Mahia ya Kenya anakipiga pale.
Yes, kulitaja Enock Morrison. Yeah.
Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye rada za Yanga, na chochote kitakachokwenda kutokea katika hatua za mwisho kama kawaida yetu tutakwenda kuwajuza.
Ndio. Bwana, hizi ni tetesi na bado viongozi hao wa klabu ya Yanga hawajakubaliana kwa 100% ya kwamba huyu anatufaa, lakini baadhi ya viongozi wameenda pia kubisha odi na kutazama pia kama kuna namna ya kumpata huyu kijana, lakini taarifa pia zinasema ni miongoni mwa wachezaji wazuri kweli kweli, na kama Young Africans watampata basi watakuwa wamepata mtu kweli kweli. Pia umri wake ni umri wa mpira bwana, miaka 20 na kitu, ndio umri sahihi kwa mchezaji kuonyesha kipaji alicho nacho, na hapa tunasubiri kuona je mambo yataenda vipi. Lakini unafikiri kwa hapa ndani labda kwenye ligi ya Bongo hakuna mbadala ambaye anaweza kuvaa viatu vya Khalid Aucho mpaka kutazama nje ya ardhi ya Tanzania? Maana tuna vijana wengi pia wa Kitanzania.
Kuna kitu nimekuwa nikizungumza kila siku kwamba moja ya mafanikio ambayo management ya Yanga wameweza kuyapata ni kuweza kuseti standard.
Okay.
Yaani wameseti standard yao ambayo ndio level au ndio kioo cha mpira wetu kwa sasa hivi. Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu Wachezaji wote ambao wana ubora wa hali ya juu katika ligi Tanzania wao wako nao.
Okay.
Kwa hiyo ukiona mchezaji hayuko Yanga sio rahisi kumpata sehemu nyingine kwa ndani ya Tanzania.
Ndio.
Yaani mtu kama hayuko Yanga manake hauwezi, au mtu wa Yanga huwezi ukampata sehemu nyingine. Kwa hiyo kupata Aucho mwingine ndani ya Tanzania ni kitu kigumu.
Yeah.
Si kwa maana kwamba hakuna talents ambazo zipo, talents zipo, lakini talents inahitaji muda, vipaji vipo.
Okay. Yes. Yes.
Yanga wao hawapo kwenye muda wa kusubiria. Ni timu ambayo malengo yake ya msimu huu yalikuwa ni kucheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, yakashindikana, wakaishia hatua ya makundi.
Yeah.
Unaona, msimu unaokuja najua utakuja na nguvu kwenda kukimbilia malengo yao. Kwa hiyo lazima utafute mtu ambaye anaweza kwenda kuakisi malengo ulionayo. Kwa hiyo vijana wengi tulionao ni vijana ambao watahitaji muda.
Malengo yao, yes.
Na wakati wanahitaji muda, malengo yanakuwa yanachelewa. Kwa hiyo kwa upande wa ligi ya ndani, sasa leo uniambie kwamba kuna kiungo yoyote ambaye anafanana kiuchezaji au na ubora wa Aucho, nitakwambia hakuna.
Okay. Okay.
Unapomzungumzia Aucho ni kiungo bora wa muda wote ambao amecheza katika ya Tanzania, lakini hakuwahi tu kupewa huo kiungo bora kutokana na sababu za hapa hapa, lakini kiukweli toka amekuja ameshikilia performance yake na ndio kiungo bora wa yani katika ligi ya Tanzania toka amekuja mpaka sasa.
Yes. Ndio. Bwana ni Khalid Aucho huyo kiungo bora toka anakuja katika ardhi ya Tanzania mpaka sasa bado ni kiungo bora. Wakati pia tunaendelea kumtazama hapa Enock Morrison miongoni mwa wachezaji ambao majina yao yapo mezani kwa mabosi wa klabu ya Yanga, lakini taarifa zikufikia kwamba Young Africans hawana jina moja, wako na majina ya viungo kama watatu kama si wanne hivi. Ndizo taarifa ambazo niko nazo, lakini Enock ndio sajili ambayo inatazamwa kwa ukaribu mno, namba 6 hiyo ambayo inaweza akachukua nafasi ya Khalid Aucho kutokana na Khalid Aucho umri kuwa alijojo, lakini pia majeraha kwa sasa hivi anamwandama, na haya pia inasemekana kulingana na umri wake, na ndio maana amekuwa na kumbwa kumbwa sana na changamoto za majeraha ya hapa na pale. Wakati pia tunaendelea kuzungumza hapa na kupenyezea taarifa nzuri kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora bwana ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana mfano wa kigae, na zile pia zenye matili ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia tutakupatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Salamba, tutazame sasa kwa jinsi ambavyo kimtazama Khalid Aucho, unafikiri Young Africans hata kama anatafuta mbadala kwa msimu unayokuja, kwa sababu msimu huu ndio huo ushaisha, aweze kuisaidia Yanga Khalid Aucho?
Yaani si kwamba Khalid Aucho hawezi kuisaidia Yanga.
Yes.
Khalid Aucho bado yuko Yanga na hata msimu ujao ataendelea kuwepo Yanga.
Okay.
Lakini ile rate, work rate yake inazidi kupungua.
Inazidi kupungua.
Sio mtu ambaye unaweza ukamtegemea akaweza kupatia kitu kile kile katika mechi 10 consecutive na timu itakuwa na mashindano mengi.
Yes. Yeah. Ndio.
Unaelewa? Kwa hiyo lazima uweze kuwa na backup ambayo kama yeye atakuwa anakosekana, basi kuna mtu ambaye anakuja na cover gap na utofauti usiweze kuonekana, ndio kinachoangaliwa.
Kuonekana. Okay, sure.
Kwa hiyo bado ni mchezaji wa klabu ya Yanga, lakini lazima uweze kutafuta mtu mwingine kwa sababu umeweza kuona aliumia juzi katika timu national team, amerudi mechi iliyofuata akaingia akapata na injury.
Yeah. Yeah.
Unaona, kwa hiyo anakuwa na in and off kutokana na age yake, lakini pia ni mtu ambaye huwezi ukamtumia mechi 10, 15 katika ubora ule ule. Hapana, kuna wakati itakiwa ukae uweze kumpumzisha ili aweze kuregain energy kwa ajili ya mchezo kuja.
Bana, sawa, tumemaliza hivyo, lakini itakuwa mchoyo fadhila kama hatujagusia kidogo kuhusiana na Jamvika na Salamba. Wana Data Sports wanahitaji kufanikiwa kupitia Jamvika na Salamba. Ni kwa namna gani pia tunaweza kufaidika, kwa sababu mambo ni mengi kweli kweli, hasa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pia mashindano ya kimataifa.
Nafikiri kubwa ujue kwamba sasa hizi tupo kwenye msimu wa sikukuu, kwa hiyo tunatoa free tips, tunatoa odds za bure kila siku na tunatoa kwa njia ya kodi, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanasema pengine ukiwatumia zile timu wanakuwa wako kazini mpaka aanze kuangalia, aende afungue kampuni yake aweze.
Yes. Okay. Yeah.
Sasa hizi tumeamua kuwaletea codes ambazo tunazitoa free kabisa, na kodi hizi zinakuwa zinatoka kila siku saa 7 kamili mchana.
Okay.
Cha kufanya tu ni kuendelea kupita katika mitandao yetu kuanzia kwenye page ya Salamba TV, lakini pia kwenye YouTube channel ya Dominic Salamba, bila kusahau kule X. Ukifika pale kuna bio pale, ukikliki tu ile linki inakupeleka moja kwa moja kwenda kuingia katika ukurasa ambao utakutana na kodi ambayo kodi ukikliki kazi yako ni kuweka tu kiasi cha pesa na kuweza kutumia.
Yeah.
Kwa hiyo waweze kujua kwamba tupo katika kipindi hiki ambacho ni cha sikukuu, na ofa hii itakwenda kwa muda wa wiki 2 kutokea hivi sasa. Jinsi ya kujiunga ni nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli.
Baada ya hapo unaweka namba kampuni 610 251 28, kisha unaweka kiasi kwa siku 1000, wiki 5000 na kwa mwezi 15,000, na wale VIP ni shilingi 30,000. Unapata Jamvika na Salamba ambazo utakuwa zimecontain odds zote, na tunaanza kutoa mikeka yetu kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 7:30 mchana. Baada ya hapo unakuwa unakaa na kuendelea kusubiria maokoto kutoka kwenye simu yako.
Ndio. Bwana, hivyo ndivyo Jamvika na Salamba wanavyofanya kazi kisasa zaidi, na ni miongoni mwa kampuni bora kweli kweli ambayo inaendelea kutengeneza maisha ya vijana wengi kuwa mazuri, na si mazuri tu, maisha yao yanakuwa yananawili. Umeelewa vizuri eh? Sasa na wewe ukitaka unawilisha maisha yako, basi hakikisha unakuwa miongoni mwao wale watu ambao wanaiamini Jamvika na Salamba na kuichagua mikeka yao ili kuendelea kutoboa na kusonga mbele zaidi. Na ndio maana tunasema Jamvika na Salamba 2025, usipojipanga basi utapangwa. Kwa heri.